Na Timothy atasimama, ndio atatupatia njia yenye tutafuata. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Karibuni, karibuni. Asante, asante.
Asante sana. Niheshimu madhabahu ya kanisa la Jerusalem Christian Church, ikiwamo na mama bishop wetu na viongozi wote. Incoming governor wa Vihiga, Honorable Dr. Beatrice Adagala, ikiwamo na waheshimiwa, Mheshimiwa Rita, ikiwamo na ndugu yangu na Madam Grace na Assistant Chief na basanji bosi ba Jerusalem. Mirembe bosi. Mirembe khandi. Bwana Yesu asifiwe. Muyanzi Yesu kufufuka. Mimi naitwa Timothy Mwanga. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye alitenga siku ya leo nikuje nishiriki hapa. Mimi nikiwa hapa, kuna mama yangu hapa, huyu mama anaitwa Sara huyu. Huyu Sara Mlimo, mimi naitwa Timothy Mwanga Kayumbi. Na nimefika hapa kwa heshima ya mama Bishop, alikuja mpaka nyumbani, wakaniita wakaomba niwatafutie wageni. Na Mheshimiwa Beatrice Adagala, wewe ni mama yangu, tena wewe ni bosi yangu. Kanisa haikukuandikia barua, kanisa ilikupatia short notice, lakini kwa uvumilivu umepanda ndege, umetoka Nairobi, umefika hapa mapema saa 3, umevumilia na umesema utakaa hapa. Mungu akuongeze na uendelee kuwa na hiyo uvumilivu. Bandu beru, shikali makhuwa kokuchenya. Shimuyanza khulola Mheshimiwa Adagala. Mama, mimi nataka niongee mambo yangu, alafu niite chief, na chief naye sasa ataingisha huyo, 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 alafu amalize. Mimi nikiwa hapa Mama County, unajua hii kanisa ya Yerusalemu ni watu wengi sana. Na hii kanisa wanalia na hata wenyewe wako hapa. Hakuna kiongozi anakujanga hapa. Kuna kiongozi mmoja alikuwa tu governor, alikuwa anaitwa Karanga, ndiye alikuja hapa akaleta 30,000 kama yeye ni governor. Kutoka hapo hakuna kiongozi mwingine ameshawahi kuja hapa. Na wewe ndio umefika hapa na ile ombi lako lenye unataka, hao wamama watapiga magoti chini na wakuombee. Na Mama County, bandu ba Jerusalem basala, basala paka khunga litemo na paka literiko ilia. Hakuna mchezo hapa. Hujakuja kama moto imepanda. Manya kali Roho Mtakatifu yangu milanga paka nyola ngwire ile dina. Hao hapana watu wa mchezo. Sasa mimi watu wa Yerusalemu nataka niwaombe kwa heshima, kwa sababu mimi ni mtoto yenu na mimi nimezaliwa kwa hii kanisa ya Yerusalemu. Tusimame na Mheshimiwa Beatrice Adagala, yeye akiwa hapo juu, na pia mimi anilinde, na si mimi pia nitawalinda. Ama mbola buta manu bandu bai. Unajua ni vile sijavaa tu kofia, lakini naomba msamaha, nilikuwa kwa kazi, nitakuja kama nimevaa mzuri. Sasa Mama County, mimi nataka nikulilie. Mimi natembea na wewe, na wewe ni bosi yangu. Hii kanisa ya Yerusalemu, angalia hata vile inafanana. Hii kanisa ni vumbi, wale matajiri wengine wenye unasikia wanatembesha pesa, hata kuna jirani hapa ati senator anatoka hapa. Hajawahi kanyaga hapa, hajaleta kitu. Na Mama County, wewe ni mama mwenye unatosha kwa nguvu, unatosha vizuri. Sasa mimi naomba wewe utaangalia hii maneno polepole, hata siku nyingine uiteko marafiki wako wakuje watengeneze hapa mahali, tutengeneze hii kanisa, na kanisa la Mungu likiwa safi, hata Mungu mwenyewe anakubariki. Huyu Mama County huyu amekuwa Mama County mara ya kwanza, akafanyia watu wa Vihiga kazi vizuri. Tena watu wa Vihiga wakamwamini, wakasema tena watampatia, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sasa hata mzungu anasema what a man can do, a woman can do better. Na huyu mama mimi nikipima mzuri, hii kaunti yetu ya Vihiga, sisi tumekuwa na wanaume. Wanaume wameongoza mara ya kwanza, tena mara ya pili. Nao mama mimi nikiangalia ndio wanapiga kura sana. Sasa huyu mama sisi tuombee yeye na tusongeshe yeye hapo juu, yeye akuwe gavana wetu. Na Mama County, mimi nataka niambie wewe, unajua mimi ni kijana yako ya mkono. Huyu Mama County yeye akiwa gavana, Mama County, mimi naomba hii kanisa, naona hata kashamba ni kidogo, ukuje uwaongezee shamba kwa sababu hii ndio headquarter, hata pia nao wakuwe na stima hapa. Mama County, umanyi siasa ni bujeni. Osoti nashikoyana koyana, yareka ingo, Iwe witse ulinde bandu abo bulayi, bandu abo bitsa bakhukube tsikura asubuhi na mapema. Kwa sababu mimi naona yeye ni seneta wetu, na yeye anatoka hapa. Charity begins at home. Yeye anatoka hapa, yeye naona anaenda anapatiana mapesa kwa makanisa zingine huko, anapeleka Kisii, anapeleka wapi, na hapa nyumbani hawezi kuja kutengeneza nyumbani. Mama County, wewe kuwa ngumu, ushike kanisa la Yerusalemu na utusaidie. Sisi tutasimama na wewe, na bandu wa Jerusalem wanyanya khabili tawe. Hata pastors hawaombeangi mtu mara mbili, wanakuwa na ukora. Hawa wakisema mara moja ni mara hiyo, na Mungu anakulinda. Nikienda kukaa chini, Mama County, mpaka mimi niombea watu wangu vitu. Mimi najua wewe ni rafiki ya President William Ruto, na ndio sisi tuko na yeye. Mimi naomba hii kanisa ya Yerusalemu huwa inasahaulika sana. Hata wakiita makanisa zengine, hii kanisa ya Yerusalemu ina watu. Hata county government wakiita makanisa, kanisa ya Yerusalemu haionekani. Mama County, iko baraka yako hapa, na mimi sitaki kuficha. Shika hii kanisa mkono, ile siku president atakuja hapa na mwana weru Musalia Mudavadi. Shobola mundu ikhonyela khuwabo. Pia uliteko hii kanisa yangu ikwe hapo, ni bana khatonye. Khandi mama bishop huyu anyola khatonye. Kho bene abo ne bandu basaranga. Mama County, yaba ne mabasaranga, lwa maundu mambu lwanyi lwanyeyo, mutsikunihiza amutsikwaze ndina. Shika ndiono. Mungu awabariki sana. Boli khwadagala. Boli khwadagala. Boli khwadagala gavana. Asante sana. Mimi naitwa Timothy Mwanga, 1GP. Kijana mwenye mwili ndogo, lakini akili ni mingi sana. Na pia Mungu anapenda yeye. Na pia mimi napenda kanisa ya Yerusalemu. Mungu awabariki sana. Asante chief. Kuja sasa wewe utaendelea hivyo, alafu ukaribishe wageni wengine.